Uwa mimi kinanijenga kwa imani natembea bila uoga, nikianguka leo, kesho mimi nitasimama, maana palipo nia panakuwaga na njia.
Ah, ziwa sina kidogo. Maisha magumu huko aisee. Eh, tunapambana kibishi, japokuwa masomo yanaenda taratibu hivyo kibishi.
Huwezi kuwa mshindi bila ya vita, hatua zangu thabiti, najua nitafika, na wala sina wivu na waliofanikiwa.
Ila maisha magumu yani sielewi kabisa. Na leo nakupigia hii simu yani. Jana nimenunua andazi moja tu na vipepolo, huwezi kuamini yani.
Maisha foleni, najua inasogea, kila mtu ana muda wake, najua wangu ni leo ama kesho, na nikifanikiwa mimi sitabadilika, tabaki yule yule kama kawaida, nikisherehekea muda wangu ambao ni leo ama kesho,
Nimeshindia yani. Mfukoni nikiangalia sina hata mia yani, nimeishiwa. Sina hata shilingi 100. Kwa hiyo sasa nimekupigia hapo nijue kama naweza nikapata ka 5,000, maana sasa sielewi hapa maisha yanaendaje yani. Njaa inanipiga. Ah, wewe jana siku nzima nimeshindia nini? Andazi moja huyo na nani. Eh, baba nilimpigia akasema kwamba hayuko vizuri.
ama kesho, ama kesho,
Na mjomba naye nilimpigia akasema naye hayuko vizuri. Sasa unajua wenye wale si ukikaa unawasumbua sumbua
ama kesho, ama kesho.
mara nyingi wanaona kama
Kidogo ninacho ndo kinanilea, nisichokuwa nacho sina tamaa.
unawaganda sana. Kwa hiyo sasa nimekupigia hapo, naomba unifanyie maarifa yani, maana sasa sielewi hapo kwanza leo sielewi siku inaishaje yani, sielewi kabisa.
Mungu akinipa moja ninaridhika, nikiamini kesho mengi yanakuja, na wala sina wivu na waliofanikiwa.
Kwa yani wewe nifanyie namna gani vipi hapo, kama unaweza kunikopea hapo nitumie hapo ka 5,000 angalau nipate
Furaha ndo lugha mimi ninaongea, kati nyakati ya mema na mabaya, kisichoniua mimi kinanijenga, kwa imani natembea bila uoga, nikianguka leo, kesho mimi nitasimama, maana palipo nia panakuwaga na njia.
kamsosi kakula. Eh, yani naelewa kweli na hali ngumu, lakini sasa ndio hivyo sasa. Sasa mimi nanisaidiaje huko? Ah, jana kama nilivyokuambia nimeshindia andazi moja tu nikanywa na maji. Hapa nikikutumia tu picha yani ninavyokonda yani balaa. Maisha magumu.
Huwezi kuwa mshindi bila ya vita, hatua zangu thabiti, najua nitafika, na wala sina wivu na waliofanikiwa.
Eh, ufanye maarifa. Baba na mwenyewe nitamwambia, nitampigia tu nimpigie kesho, maana ameniambia leo yuko vizuri, sijui kuna kazi anafanya hapa, anategemea kupata nini, kupata nini hela, na anasema kwamba tajiri wake si kanini kamkwamisha, kwa hiyo nadhani yeye nitamtafuta kesho.
Maisha foleni, najua inasogea, kila mtu ana muda wake, najua wangu ni leo ama kesho, na nikifanikiwa mimi sitabadilika, tabaki yule yule kama kawaida, nikisherehekea muda wangu ambao ni leo ama kesho,
Kwa hiyo ni naomba unifanyie tu utaratibu nipate, kama sijui utakopa sijui utafanyaje, nipate angalau ka 5,000 kama nikakula. Na hapa sielewi yani, sielewi kabisa maisha yanaendaje, vitabu vyenyewe haviendi. Hivyo
ama kesho,
eh,
ama kesho,
vipi lakini lile shamba linaendeleaje?
ama kesho,
Mihogo imekuwa kuwa?
ama kesho.
Ah.
Kidogo ninacho ndo kinanilea, nisichokuwa nacho sina tamaa.
Ah, sawa, ukifanikiwa hata saa ngapi? Saa sita, saa 6 humo, maana sasa da sielewi.
Mungu akinipa moja ninaridhika, nikiamini kesho mengi yanakuja, na wala sina wivu na waliofanikiwa.
Saa sita, saa 6 hapo maana ni hatari.
Maisha foleni, najua tunasogea, kila
Yes, hello, shalom, shalom, shalom. Habari zenu, habari zenu, watu wangu au jamaa zangu. Okay, leo nipo na somo moja ambalo ningependa tu share. Nipo na somo moja makini sana, na of course it may be a real life kwa maisha ya walio wengi, maisha ya walio wengi ambao wanapitia katika situation ambao nimepitia mimi. Okay, today nitaenda nizungumzie the real life or the university life meeting with Jesus, kama title ambavyo inaeleza, University life and meeting Jesus. Okay, jina langu unaweza ukaniita Mwalimu Simion Maige, mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu ambao ninachambua vitu zaidi na zaidi, yes, kulingana na historia yangu ya maisha au kulingana na maisha halisi yanavyoeleza katika Biblia Takatifu. I'm translating the word into reality. Hiyo ndio karama yangu, na ninakufundisheni on how you can translate it and work through your whole life. Okay, leo nitaomba nikukaribishe katika session yangu ya kwanza ambayo nitazungumzia kitu muhimu sana, ambao ni kitu muhimu sana ambao of course ni moja, it's among the part of my life, ilikuwa ni moja ya sehemu yangu ya maisha ambayo nilipitia. Okay, you're welcome, you're welcome. Is here Mwalimu Simion Maige. Okay, leo nitaanza na session yangu hii. Inasema meeting or where do I meet with a real Jesus? Where do I meet with a real Jesus? A real Jesus, nikisema real Jesus ni yule ambao anakuoneshea matokeo pale unapomuomba, ni yule ambao anakupa everything once you bow or once you get humble unto him. Okay, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kuzungumza hichi kitu. I think it was, nitaanza kuzungumza, it was ni miaka kadhaa imepita toka nasoma university there. So kwanza namshukuru Mungu kwa hatua ile niliyopita, japokuwa nimepitia vitu vingi, ila namshukuru Mungu. Lakini kitu ambacho kinanifanya mpaka nimshukuru Mwenyezi Mungu ni kitu hiki, kwa sababu nimeenda kule, Mungu alinituma mahala kule kwa lengo la kukutana naye live, kukutana naye live na kumjua live. Na nazungumza hichi kwa sababu gani? Most of the people wako katika hustling ya kumjua au kukutana na Mungu live. They just hustle, wanapitia katika maisha ya hustling kwa sababu even when they pray they don't receive what they are need. Hawapokei kile walichokihitaji kwa sababu they don't know au hawajakutana na Mungu live. Kwa ninamshukuru Mungu kwa sababu nilienda kule, nilienda kusoma kule na ndipo nikakutana na kumjua Mungu zaidi na kumjua Mungu halisi na kumsoma na kumwelewa Mungu halisi. Okay, leo nitaanza na story moja. Ilikuwa I think ilikuwa ni muda kadhaa na always ni utani ambao ninaoga tunataniana na rafiki zangu. Ilikuwa ni katika miaka kadhaa iliyopita. Nakumbuka niliamka asubuhi, mfukoni sina hata shilingi 100, hata ile shilingi nilikuwa na shilingi 300, yes. Nilikuwa na shilingi 300. Nakumbuka katika bweni ambapo nilikuwa nikikaa, ile bweni chini kulikuwa kuna mtu wa Moshi, tulikuwa tunamuita Chuga, mtu wa Arusha, yes, tulikuwa tunamuita Chuga. Hasa yule alikuwa anauza brand, alikuwa anauza maandazi. So hiyo siku nimeamka na shilingi 300, nikatoka pale, umeona, nikanunua andazi langu, I think andazi langu ilikuwa andazi moja nikanunua shilingi 200, yes. Kwa andazi ile ya 200 nikachukua na pipi ya Ivory za 100. And after nikashindia msosi huo. Na nacheka unadhania kwamba ni inafurahisha, lakini ninataka nikulete katika point moja muhimu ambapo inatakiwa ujue au inatakiwa uelewe nini maana ninachokizungumza once ninaposema kwamba you have to meet with really Jesus. Umeona? So katika wakati ule nikanunua, nakumbuka siku nzima ilipita nikashindia hiyo hiyo andazi moja na pipi ya Ivory moja, pipi ya Ivory za shilingi 100. Umeona? Lakini katika wakati ule tulikuwa tunaishi na watu, of course, watu wana vipato vikubwa, watu wanajipatia fedha nyingi, watu wanaishi katika maisha ambayo kidogo wanakula milo mitatu, lakini katika yale mazingira bado kuna watu pia watu wa namna ile tulikuwa tukiishi, bado maisha magumu, unakuta hadi kula yako ni ya shida. Umeona? So siku ile ikapita. Siku ile ikapita. Namkumbuka Mungu nakumbuka siku moja hapo baada ya kupita katika hiyo situation ndio nika decide, kwa sababu wengi wao wakipita katika changamoto ya namna hiyo they decide to sell their body. Hapa nazungumzia kwa wadada. So once they meet with that situation they decide to sell, they decide to use their bodies for so as ili wakapate kujikwamua katika hizo changamoto. Kwa hapa nazungumza kwa wengi ambao wanapitia katika changamoto, sio wanafunzi tu, bali kuna wengi wanaokaa mijini lakini kula yao bado ni shida, au kuishi kwao bado ni kwa maisha.
Na wala sina wivu na waliofanikiwa. Maisha foleni, najua tunasogea, kila mtu ana muda wake, najua wangu ni leo ama kesho, leo ama kesho, leo ama kesho.
Kidogo ninacho ndo kinanilea, nisichokuwa nacho sina tamaa. Mungu akinipa moja ninaridhika. Niki